Ni wangapi tumepotezwa na marafiki zetu? Ni wasichana wangapi wamepotezwa na marafiki? Tena huko vyuoni na mashuleni kuna hatari, yaani hajasalimika hata kwenye vyuo vya Qur'an mtu, japokuwa ile nisba ya ufisadi inakuwa ndogo kuliko katika vile vyuo vingine tunavyovisikia. Nilienda ziara katika nchi fulani, tukaenda kutembelea chuo kikuu kimoja. Basi wale wanafunzi wa pale wanasema hapa kumuona mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanaishi kama mume na mke hapa kwenye hizi mabweni haya ni kitu cha kawaida mno. Tena mtoto wetu wa Kiislamu anakaa na mtu ambaye tofauti na imani na dini, na yeye ndo mke wake. Akienda kule chuoni, yani anampikia, anamfulia, yani ana nyumba yake. Nywele zilinisimama za mwili mzima. Anasema hicho ni kitu cha kawaida sana mno. Sikwambii katika vyuo vinginevyo, hivi vitu vipo. Kwa hiyo wewe unajua mtoto wako ameenda kusoma, kumbe ni mwanamke wa mtu. Wewe unajua mtoto wako ameenda kutafuta elimu, akija apate kazi au fanyeje, akipata mimba anatoa, akipata ujauzito, mambo mengi yanatokea kwa sababu ya marafiki na watu wale unaosaubiana naye. Ni vitu wanasema hiyo ni vitu vya kawaida. Tena wewe ukishangaa, watu wanakushangaa wewe unatoka wapi wewe? Wewe hujui kama haya mambo hapa, kila mtu ana mwanamke wake, yani wanaishi kama wanandoa. Ni kitu cha kawaida. Cha kuumiza zaidi, itikadi na akida na dini na vitu kama, yani ni vitu vinavyoripua moyo ukivisikia wewe mzazi. Na kuna mengi ambayo mimi labda siyajui, wengine wanayajua, yanapatikana tu katika sehemu kama hizo, kazi, chuoni, vyuoni, vyuo vikuu, mashuleni, mashule ya bweni, boarding school. Marafiki unaopata kule watoto ni kitu kikubwa mno. Mara nyingine tufikirie sana, kweli elimu tunaitaka, kweli tunataka watoto wetu wasome chuo kikuu, kweli tunataka hivi hivi, lakini lazima kwanza tupige hesabu ya dini yake mtu kabla ya dunia yake. Nimesema hili jambo ni kubwa kuliko yote kwa sababu watoto wengi wanaharibikia katika mikono ya marafiki na mashoga. Allah subhanahu wa ta'ala atusalim salama na watoto wetu. Lakini leo ni angalau niongeze jambo moja, kwa sababu mchana ni mrefu kidogo na adhana ya maghrib nadhani ni saa 12 bado dakika saa 1 kasorobo takriban. Tuongeze jambo moja ambalo linachangia ufisadi na uharibifu wa watoto wetu, tabia zao. Tusistrike katika jambo moja tu, tuongeze jambo la pili kwa leo. Jambo la pili ambalo linaharibu maadili ya watoto wetu ni suala la adhabu wanayopewa mtoto kutoka kwa wazazi. Namna ya wazazi, baba na mama, wanavyomtreat katika kumwadhibu, kumtia adabu mtoto, zile anwa'u min aladhab. Hili ni suala ambao walezi na wanachuoni wa ilmu ya ijtimaa, social education, yani wanakaribia wote kuagree juu ya neno moja kwamba miongoni mwa tatizo kubwa linalopotosha tabia na kufanya watoto wawe wabaya wa tabia ni kule kupigwa sana na kuadhibiwa sana na kupewa adhabu sana pale nyumbani na wazee. Ad-darbu was-sukhriya wat-tashhiri, yani pigo pale nyumbani. Kuna bakora kama 10 zimewekwa, Huwa zinavunjika moja baada ya nyingine juu ya mgongo wa yule mtoto. Mara nyingine kwa makosa madogo, kwa vitu vidogo. Kama mzazi ukimwona anapompiga mtoto wake utafikiri amepandisha mashetani namna anavyokuwa anafanya vitu vya ajabu. Mtoto anapigwa huyo, ukiangalia mwili mzima umejaa alama. Wengine wanachomwa na moto. Umesikia kesi za watoto wanachomwa na moto. Mtoto kaiba shilingi 500 nyumbani au 200, anamfunga pamoja na makaratasi kwenye mikono, alafu anawasha yale makaratasi, mtoto anaungua mikono, anasema anamtia adabu asiibe tena. Mtoto kafanya kitu chochote cha makosa nyumbani, anachukuliwa anafungwa kichwa chini miguu juu. Yani pale kuna adhabu kuliko prison. Nyumbani pale ni jela. Sasa sio tu kupigwa, kuchapwa, sio tu hivyo, na kuna kutukanwa. Baba utakapomsikia anamtukana mtoto wake pale, matusi ambayo hujawahi kusikia wewe utasikia anatukanwa mtoto. Sio tu kutukanwa, na maneno sasa yale ya kejeli. Mwangalie huyu ng'ombe, liangalie hili dubu, liangalie vitu kama hivyo yani. Mbuzi wewe, mbwa wewe, yale maneno ya ovyo na majina. Hakuna jina pale nyumbani isipokuwa mtoto kishapewa katika majina mabaya. Yaani hakuna siku ambayo atasalimika. Akisalimika na fimbo na bakora, hasalimiki na matusi. Akisalimika na matusi, hatosalimika na sukhria zile za kumfanya kwamba si chochote si lolote, wewe bora hata nisingekuzaa, bora hata siku ya kuzaa wewe ungekufilia mbali, mtoto gani wewe? Yani hasalimiki kwa njia yoyote. Nasema watoto aina hii huwa inaathiri sana mwelekeo wa tabia zao. Hii kupigwa, kuadhibiwa, tena ashkalan wa alwanan min aladhab, hii hupelekea hali ya tabia zake zikawa mbaya, sulukiyan akhlaqiyan, huwa mbaya sana. Tena huyu anaweza akawa moja katika magaidi wakubwa, kwa sababu zile aina za sulubu alizozipata pale. Basi hata akija shule huyu, unaweza ukaona huyu mtoto labda kakosea, ni mtia adhabu. Kwa wewe mwalimu ulivyomtia adhabu, na huyu bwana hafanyi tena, hata dakika 5 azishi atafanya tena, kwa sababu ulivyompiga wewe na kumchapa wewe ni robo ya kile anachokipata kichapo kule nyumbani. Mimi si nilikuwa mwalimu wa shule, nimeona namna gani watoto walivyokuwa wameleleka katika jambo hili. Yaani unafika mpaka mwalimu unagonga ukuta kabisa, lakini ukiangalia mzazi ndo kakuletea wewe upate kumtengeza mtoto, kakuletea wewe umbadilishe, umsaidie. Lakini malezi ya kwanza yanaanzia nyumbani, tena yanaanzia mbali kule tulikozungumza kwamba intiqa wa ikhtiyaru zauja. Siku moja Umar ibn Khattab aliletewa kesi, baba kaja kumshtaki mwanawe kwa Khalifa Amiri al-Mu'minin, anamjua kwamba Umar ni mkali, mara anakata mtu kichwa. Akaja akamshtaki mwanawe, akamwambia mwanangu kanipiga. Baba kapigwa na mtoto. Haya hayajaanza leo, yapo kutokea zamani. Angalia sababu nini? Inna hadha waladi, huyu unayemwona hapa ni mwanangu. Innahu darabani, amenipiga huyu. Mtoto gani anampiga baba? Akamwita mtoto Umar, akamkemea, akamkaripia, akamweleza, akamweleza. Yule mtoto akasema, kweli nakiri nimefanya kosa, Amir al-Mu'minin, lakini nauliza swali. Una swali gani? Anasema, awalaysa lil abna'i huquq? Ya Amir al-Mu'minin, sisi watoto kwani hatuna haki kwa wazazi wetu na sisi pia?
Kama umenieleza kwamba haki ya baba nimfanyie hivi, nimfanyie hivi, nimfanyie hivi, na sisi watoto je, hatuna haki kwa wazee? Akamwambia bala, mna haki zenu. Akamwambia hebu niambie baadhi ya haki zetu sisi kwa wazee nini? Akamwambia miongoni mwa haki zenu watoto, baba an yantaqiya lahu umman, baba akutafutie mama bora, mama mzuri. Alafu anasema wa an yuhsina isma, baba akupe jina zuri ukishazaliwa. Wa an yuallimahu alkitab, kisha baba akulee akusomeshe hususan kitabu cha Qur'an. Ambia basi ya Amira almu'minin, huyu babangu huyu hajafanya moja katika matatu hayo, hata moja hajawahi kufanya. Mama yangu sio mama bora, alikuwa mwanamke wa mtu mmoja, alikuwa majusi anaabudia moto, baadaye akamchukua yeye akawa mkewe yeye, ndio mimi nimezaliwa. Alafu jina alonipa mimi kaniita Khumfusa ya Ju'lan, kwa Kiswahili tunaita dudumavi, ndio jina lake huyu. Alafu hajanisomesha hata herufi moja katika kitabu, amenipa ng'ombe, kondoo na mbuzi, mi kazi yangu ni kuchunga tu. Umar ibn Khattab akamwambia, ehe, unaona? Unaona? Wewe umekuja kumshtaki mwanao, lakini yeye amekushtaki zaidi. Yeye amekushtaki zaidi. Hujamchagulia mama, hujamchagulia hata jina, basi angalau mwite jina zuri. Unamwita lile dudu ambalo kazi yake ni kubiringisha vitu vichafu vichafu, ndio jina la mwanao kweli? Wewe hujaona jina isipokuwa hilo. Alafu msomeshi unampa tu kazi za kufanya, kazi yake kupiga makondoo na mbuzi. Sasa kakuona na wewe ni mmoja katika makondoo kakupiga. Sasa tuangalie pia na haki zao watoto. Sasa wazazi tunaanza sisi, tunawabovua sisi watoto, tunawaharibu sisi watoto, hatusemi na watoto wetu, hatuelekezi, hatuna sisi. Hata mtoto wako ukiona ametiwa adabu, cha ajabu wewe ndio unakasirika, unakaribia kupigana. Hakuna mtu asinipigie mtoto wangu mimi. Mtoto mwenyewe hana adabu. Wenzako akikusaidia kutengezea mtoto unakuja juu. Rahimallahu zaman, Mwenyezi Mungu azirehemu. Maanake hizi zama pia zina value. Mwenyezi Mungu azirehemu zama ambazo ulikuwa ukipita ukiwaona watu wazima kama hujawaamkia, ukirudi nyumbani utachapwa. Nini kosa langu? Mzee Abdallah umemwona na hujamsalimia. Siku ya pili ukimwona unamkimbilia Mzee Abdallah, shikamoo, japo hutoi salamu, kwa sababu unajua nimefanya kosa. Mzee fulani umemwona na mzigo hujampokea. Mungu azirehemu hizo zama, kwa sababu zishakufa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, hizo zama hizo. Leo watoto hawakuamkii wala hawakusaidii wala hawataki kujua chochote kuhusu wewe. Zamani watu wanalelewa na wazee wa watu. Jirani, unalelewa mtoto wako na majirani. Tena huo ni tabu, kaambia mimi naondoka, mtoto wangu namwacha kwenu, ataishi pale salama salmini, utarudi utampata salama na yuko vizuri kabisa, akhlaqiyan, jasadiyan, psychologically yuko vizuri mtoto. Lakini leo kamwache mtoto kwa majirani wakulelewa au wakusaidie, mambo mengi utayakuta mabaya. Kwa hiyo turudini katika zile zama, na hatutorudi isipokuwa katika maadili. Kwa hiyo kuwapiga watoto sana sio solution. Kuna njia nyingi za kuweza kumrudi mtoto, sio kumuadhib. Utafikiri mtoto yuko jela. Ikiendelea hivi anakuwa sugu katika mambo, anakuwa nunda kwa Kiswahili cha Kizanzibari. Yule mtoto anakuwa nunda. Yaani ushapiga, na hata akipigwa kiasi gani, akikemewa kiasi gani, akitukanwa kiasi gani, vyovyote utakavyomfanya, huyo kishakuwa nunda tena, hasikii, hakuingii kitu pale. Sasa ushatengeza jambazi kubwa sana mtaani. Na aina ya watoto kama hawa ndio hawajali. Anaweza hata akamkaba dadake, anaweza hata akamfanyia vitu vya ajabu dada yake, ndugu zake.
Watu wake nyumbani. We unasikia kesi ngapi? Unasikia leo mtu baba amemharibu mtoto wake. Sasa we unaanza kufikiria kwani ilianza anza vipi? Lakini ukianza kufuatilia historia na mambo yalivyo, hii kitu ambacho hata kukisikia hutaki kukisikia, watu wanafanya na hakuna tatizo lolote anavyoona. Akina mama, wanawake wanadhalilishwa, vitu vingi vinatokea tu. Utaona imeanzia mbali kwamba mtu hajali kitu chochote, hakuna haya, hakuna kuona vibaya wala kusikia vibaya, ni sawa tu, wacha nifanye hivi. Vitu vinatokea mbali. Kwa hiyo pigo hili na adhabu hizi na yule mtoto kuja kuona kwamba kwa maneno, unajua ameshavunjwa dhamiri na maneno ya wazee. Unajua kila wakati ukiambia we nini wewe, wewe hivi wewe, wewe mjinga wewe, wewe bwege wewe hivi hivi, yule mtoto unamvunja personality yake mapema, anakuwa anaona haya kusimama mbele ya watu kuongea, yale maneno anaya recall kwamba mimi ni mtu mjinga tu, mimi ni dubu moja tu, mimi ni ng'ombe tu, mimi ni mtu sifai chochote. Baba mama ameshasema kule nyumbani kwamba sina faida yoyote mimi. Sasa mimi ni mtu gani? Yani umeshamuumiza. Anaona anaambiwa yote yale ni kweli. Yani umemharibu wewe mwenyewe mtoto wako. Hujampa support ya aina yoyote, hujampa courage, hujamuencourage kitu, wewe mnamvunja tu kwamba kitu chochote hakiwezi, hafanyi, hatojiweza, hatofaulu, ndo nyingi. Na hatimaye mtoto anakuwa hivyo. Usiwamezeshe watoto maneno, usiwatangulizie vitu. Hata kama umeambiwa, hata kama mtoto wako ni mlemavu, anamepata changamoto fulani, usimpe ile huruma ya kupita kiasi mpaka kuonyesha kwamba umuonyeshe kwamba yeye ni mtu wa kufeli feli anayetaka kusaidiwa tu. Kaa naye umuonyeshe kwamba wewe ni mtoto kama watoto wengine, na hili jambo ni jambo la mitihani, lakini wewe uko sawa na unaweza ukajitumikia na wewe umekuwa mtu katika watu na unategemewa, unahitajika. Ndio maana wazungu wanasema disability is not inability, but inability is a disability. Yani ukiwa mlemavu haina maana kwamba huwezi kufanya kitu. Kuwa mlemavu haina maana kwamba huwezi kufanya kitu kwa sababu ya ulemavu wako, lakini kutoweza kufanya kitu ndio ulemavu. Naona imekuwa tofauti. Ni wangapi walikuwa walemavu lakini wamehifadhi Qur'an al-Karim? Sisi ambao hatuna ulemavu wowote hatujahifadhi hata juzu moja. Wapo watu wana ulemavu na bado wanasoma Qur'an na wanahifadhi juzu 30. Sasa kuna ulemavu hapo? Kuna kasoro hapo? Huyu ni mtu kama mtu mwingine, ndiyo tumsaidie. Kama ndugu yetu hapa anafanya kazi kubwa, kwa sababu wapo vijana wengi hapa hawasikii hichi ninachozungumza, lakini ishara hii wanafahamu, na wao ni watu katika jamii tunawahitaji. Lakini sio umezaa mtoto amepata changamoto kidogo, unamfanya ile, yani care imekuwa zaidi ya lazim, mpaka yule mtoto anajiona kama yeye kama sio mtoto wa kusaidiwa saidiwa nini nini. Mwachie nguo saa nyingine ajitahidi avae mwenyewe, usimvishe. Ajitahidi, muonyeshe tu njia, atembee, usimshike mkono mara nyingine, ajitutumue, afanye vitu vingi kama hivyo, yani apate kujua kwamba na yeye ni sawa na yule ambaye ana miguu yake, ana mikono yake, ana macho yake, ana masikio yake. Unampa nguvu, unamjengea uwezo, courage ya kuweza na mimi naweza nikafanya. Na wanafanya mambo mengi. Tufanye hivyo, tusiwapige, tusiwavunje personality zao watoto mapema wakajiona wao si chochote si lolote. Kipigo kama cha jela tuache katika majumba, kinawaharibu watoto kisaikolojia, wanaharibika akhlaqiyan, sulukiyan, Na jambo hili linaweza likaleta mambo mawili, mbali na tabia mbaya na chafu, mambo mawili mengine yanaweza yakawa karibu na mtoto huyu: kucommit suicide, kujiua. Kwake yeye inakuwa ni furaha, ni rehema zaidi kuliko kuishi nyumba ile. Anaweza akajiua, akajitupa pahala popote, akajitundika, akajifanyia jambo lolote, lakini kuhakikisha anamaliza maisha ya tabu yale kwa njia hiyo. Ima kama ataona kwamba hii ni njia kwake yeye ni mbaya sana ya kujiua, anaweza kakimbia nyumba, usimuone tena maisha yake yote, ukawa tu unasema nilikuwa na mtoto lakini sijui sasa hivi yuko wapi. Na ipo mifano mingi, kuna watoto wameshaondoka majumbani bila ya kuaga mpaka leo miaka 30, 20 haonekani. Ukichunguliza reason behind ni namna alivyokuwa akilelewa pale nyumbani kwa aina ya malezi kama haya. Turudi, Mwenyezi Mungu inshallah atatufanyia wepesi na tuangalie asbab nyingine. Kesho tutaendelea. Safari hii alhamdulillah tumepata kidogo nafasi, tutaitumia. Kesho tutaendelea na mada hii, ikiwa ni sababu ya ngapi kesho? Ya saba. Naam. Mbona unajua kuna kujibu ile kiujanja ujanja ile, lakini mara nyingi ya wajanja wajanja alafu wanapata. Anasema mwalimu aliingia darasani akauliza, ma hiya asimatu Hispania? Aliuliza kwa kia, ma hiya asimatu Hispania, yani ni ipi capital city ya Spain? Mwanafunzi akasema Madrid. Madrid maana yake sijui kwa Kiarabu. Mwalimu akamwambia asabt, correct, umepata. Madrid, yeye alipata, kumbe Madrid. Sasa yeye mwalimu akasema umepata. Ndio mnavyojibu nyie kijanja janja. Semeni ni ngapi leo? Yeah. Wengine wasema ya tano, wengine wasema ya saba. Ya saba. Ya kwanza ni nini? Ya kwanza ufukara, ya pili mizozo, ya tatu talaka, ya nne faragha, ya tano marafiki na mchanganyiko mbaya, ya sita adhabu zinazotokea kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Kweli ni sita. Kesho inshallah tutaondokea ya saba. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, awarudishe majumbani kwenu mukiwa salimina ghalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.